Na karibu tena katika Sauti ya Rhapsody leo Ijumaa Januari 22 mwaka 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Huu ni ujumbe unaotoka katika Rhapsody of Realities. Ni tafakari maalum ya neno la Mungu inayokuja kwako kwa uhalisia wa maisha yako ya kila siku. Ni mafundisho yanayotokana na kitabu kinachosomwa na kusambazwa zaidi duniani baada ya Biblia na ambacho kimetafsiriwa kwa zaidi ya lugha 2000 duniani na bado kinaendelea kutafsiriwa zaidi. Kitabu na mafundisho haya ni kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni ujumbe uliorahisishwa kwako. Lengo lake ni kukufanya ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema, sherehekea wakati unapokandamizwa zaidi. Neno la msingi ni kutoka kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17 hadi wa 18. Nalo linasema, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa sababu vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Inakuwa vipi Mkristo anasoma maandiko kama mstari wetu wa ufunguzi unavyosema na bado anaendelea kunung'unika na kulia kuhusu changamoto? Haijalishi aina ya shinikizo unalokabiliana nalo kutoka kwa adui, kataa kujisalimisha. Mazingira na vitisho kamwe visikufanye ukachanganyikiwa. Kristo anaishi ndani yako na yeye ndiye mkuu. Kwa hiyo unapokabiliwa na mgogoro, sema, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko shida zote na adui zangu wote wanaoweza kuja dhidi yangu. Chochote unachopitia leo ni shida nyepesi, imekuja kupita. Hivyo kataa kuruhusu chochote kiibe furaha yako. Hata shida zetu za kupita zinatufanyia sisi utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Neno linasema hivyo. Kwa hiyo ndio matokeo peke yake unayotarajia kuyaona. Ndio maana huna budi kufurahi unapokabiliwa na shida. Yakobo katika sura ya kwanza mstari wa 2, tafsiri ya The Passion, anasema, inapotokea kuwa unakabiliwa na magumu tu na hakuna kingine, hesabu hiyo kuwa ni nafasi adhimu ya kupata furaha kubwa kadri unavyoweza. Na tafsiri nyingine anasema, ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Sherehekea na furahi katika Bwana shida zinapokuwa zimezidi na kuendelea sana. Usielekeze macho yako kwenye shida au tatizo, yakaze macho yako kwa Yesu, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yako. Ndani yake unashinda siku zote na ni katika kila hali. Utukufu kwa Mungu. Maungamo. Kiri maneno haya baada yangu. Nafurahi katika Bwana. Neno lake ni la milele na nguvu inayoniweka mimi juu ya shida na vipingamizi vyote. Bwana ndiye nguvu ya maisha yangu, na sitaogopa chochote na yeyote. Ndani yake nina ushindi wenye utukufu siku zote na katika hali zote, nikitawala katika haki na kukua katika neema, heshima na ufahamu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Masomo zaidi yanapatikana katika Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17 hadi wa 18, tafsiri ya Amplified Classic. Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 4, tafsiri ya The Message, na Waebrania sura ya 12 mstari wa 2. Leo tumefikia tamati hapo. Kama una maswali ama ujumbe kuhusu ujumbe wa leo, wasiliana nami. Tumia namba alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.